Wa mgongo wa taifa ni nani?
Baba wa Taifa.
Mwalimu Nyerere?
Ndiyo.
Nimekutoa nyumbani, nimekuleta huku ili tuzungumze kwa utulivu.
Nilikuwa na wazazi wangu. Siku moja akafunga safari kuelekea msitu wa miujiza. Walipokuwa njiani, waliuawa na watu wasiojulikana. Hata sisi hatukuwajua mpaka leo. Hii hadithi alinisimulia bibi yangu.
Babako alikuwa anaitwa nani?
Sijui.
Na mamako je?
Alikuwa anaitwa Eliza. Hili jina nilipachikwa na bibi yangu kwa ajili ya kumwenzi marehemu mama yangu.
Sasa kuna hali inakutokea, unakuwa unashtuka sana. Hicho ni nini?
Kuna taswira huwa inanijia, inatisha sana, hata mimi siijui. Ila hayo yote ni kwa ajili kuna kitu cha ukoo mimi ninacho.
Kitu gani hicho?
Gomba.
Gomba?
Jina langu kamili naitwa Kashindi. Nilipata taarifa kwamba aliyehusika na kifo cha wazazi wangu ni bibi yangu. Alifanya hayo kwa kuongozwa na tamaa. Katika ukoo wetu huwa kuna silaha kubwa na huwa anakabidhiwa na familia kwa vipindi tofauti. Sasa ilikuwa imefikia kwa baba yangu baada ya kutoka kwenye mikono ya babu yangu. Hapo ndipo bibi alitamani na kutaka kuimiliki. Nilishuhudia matukio mengi ya kutisha, watu wakiuawa. Nilipoligundua hilo, ndo nikaiba hii mali na kukimbia. Na sijui bibi yangu ana hali gani, na sitaki kujua. Sasa mbona unalia?
Ni kweli babako alifariki, lakini mamako yupo hai.
Una maana gani?
Hadithi hii ni ukweli mtupu na inanihusu 100%. Nyumbani tuliwaacha watu wawili, mama mkwe wangu na mtoto wangu wa kike wa miaka 2. Tuliondoka mimi na mume wangu tukaelekea msitu wa miujiza. Tulivamiwa na watu wasiojulikana. Mume wangu aliuawa. Mimi nilifanikiwa kukimbia hadi hapa kijijini. Nilisaidiwa na kupewa makazi. Sikuwahi kupendwa na mama mkwe, ila siku zote uchungu wangu ulikuwa kwako mwanangu. Wewe ni mwanangu na mimi ndo Elisa, sio marehemu kama unavyoambiwa. Gomba iko wapi?
Niliambiwa inapelekwa kwenye mizimu.
Ni kweli mwanangu, hata mimi nilivyoolewa nililikuta ili sharti, inatupasa tuirudishe. Tunaweza kwenda.
Awali ya yote, kama tulivyotangulia kuongea kwenye mkutano uliopita, inasemekana kwamba huyu binti yuko kwenye msitu wa miujiza. Kwa hiyo kama jukumu letu serikali inabidi tufuatilie na kujua kwamba anapatikanaje huyu binti. Kwa hiyo ni wangapi ambao wako tayari kumfuatilia huyu binti?
Mimi hapa. Tuko tayari.
Okay, nafikiri nimepata watu kama 6 ambao wanaweza wakamfuatilia huyo binti. Kwa hiyo inabidi muende kwa uaminifu mkamfuatilia huyu binti, lakini mzingatie masharti. Sawa, niwatakie safari njema.
Sawa mwenyekiti.
Sawa sawa. Mama, pia ni mama yangu. Mama, unasema mjukuu wako amepotea mazingira ya kutatanisha.
Be, ndiyo.